Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, jina la Bernard Membe. Jina Bernard Membe ni jina ambalo limekuwa likipata umaarufu unaozidi katika siku za karibuni. Alikuwa ni maarufu kwa sababu amewahi kuwa mbunge wa Mtama pale, kadhalika amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje, na amewahi kushika nafasi nyeti nyeti ndani ya CCM. Kwa hivyo kinachompa umaarufu mkubwa zaidi kwa siku za usoni ni mara baada ya kuweko kwa tetesi kwamba huenda akawa ni mpinzani mkubwa wa Rais Magufuli katika kuwania urais mwaka 2020. Anaitwa Bernard Membe. Sasa kuna vikao vya CCM ambavyo vinaendelea na vinataraji kuendelea, pengine tuseme ni vikao vikuu kabisa vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM ambavyo vinatarajiwa kuanza mapema kabisa jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine huenda basi swala hili la Bernard Membe likawa ni miongoni mwa swala ambalo litazungumzwa pale. Ni hali ya kisiasa, vile vile kuitwa kuhojiwa kuhusu harakati zake za urais mwaka 2020 kada wa chama hicho anaitwa Bernard Membe. Hata hivyo, taarifa kutoka kwa baadhi ya wana CCM zinaeleza kwamba ajenda za vikao hivyo vya kamati kuu yani CC kwa na halmashauri kuu ambavyo kawaida yake uketi na kujadili pamoja na kupitisha masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya chama hicho bado hazijawekwa wazi. Pamoja na hali hiyo, ukiacha suala la hali ya kisiasa na lile la Membe lililotikisa hivi karibuni, wengi wanabashiri pia mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na ule wa mwaka 2020 bara na visiwani, lakini pia matamko mbalimbali ndani na nje ya nchi na mali za CCM huenda yakajadiliwa. Taarifa ambazo zimepatikana kwa siri sana zinaeleza kwamba vyanzo tofauti vinaeleza kwamba vikao hivyo vitafanyika Dar es Salaam na vitaongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Rais John Magufuli. Ziko jitihada pia ambazo zilifanyika kuhakikisha kwamba anapatikana katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali pamoja na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole walau kuweza kuzungumzia ajenda za mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya bwana, jitihada hizo ziligonga mwamba na kudaiwa kwamba walikuwa kwenye vikao vya ndani vilivyokuwa vikiendelea. Pamoja jitihada za kuwatafuta viongozi hao kwa simu zilishindikana, lakini inaelezwa kwamba hizo ni miongoni mwa ajenda ambazo zitajadiliwa. Kada mmoja wa CCM kutoka jumuiya ya vijana alizungumza na akasema kwamba jina lake lisitajwe, lakini anaeleza kwamba ingawa ajenda hazijawekwa wazi, lakini CCM wengi wanadhani swala la Membe na mengine na watumiwa wengine kuwa kihujumu chama mwaka 2020 watajadiliwa. Hivi karibuni swala la Membe lilitawala vichwa vya habari baada ya katibu mkuu Dr. Bashiru Ali kumuita ajieleze kwa tuhuma za kumhujumu Rais Magufuli kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Jibu la Membe ambaye amepata kuwania kinyang'anyiro cha urais ndani ya CCM mwaka 2015 kwa Dr. Bashiru akitaka mtu anayemtuhumu naye awepo katika kikao hicho ndilo liloibua mabishano na hata mjadala ndani na nje ya CCM. Hadi sasa Membe na Dr. Bashiru hawajakutana, hali ambayo imejenga hisia kwamba huenda katika vikao hivyo akaitwa au swala lake likajadiliwa. Ikumbukwe kwamba Bernard Membe aliweza kusema kwamba ili naye ahojiwe na aliyesambaza hizo taarifa kwa maana Cyprian Musiba naye aitwe kwenye kikao hicho cha CCM ili waweze kumhoji sana ambavyo wanamhoji yeye, kwa sababu yeye ndiyo ambaye alianza kusambaza hizo taarifa kwa maana ya Musiba. Lakini mbali na hilo, wadadisi wa mambo wanadai pamoja na mambo mengine huenda swala la mali za chama hicho likajadiliwa kwa kutazama wale waliorejesha na ambao bado. Hilo linachagizwa na kauli ya Novemba mwaka huu aliyetoa mwenyekiti wa baraza la wadhamini Anna Abdalla kuwa kutafanyika uhakiki mwingine nchi nzima. Kauli hiyo ambayo ilisema uhakiki wa ripoti ya kwanza ya tume ya Dr. Bashiru haikuweza kufikia mali zote za chama hicho. Hatua hiyo ilikuja ikiwa imepita takriban miezi 6 tangu ripoti ya tume ya uhakiki wa mali za CCM iliyokuwa ikiongozwa na Dr. Bashiru kukabidhiwa kwa Rais Magufuli. Kamati hiyo ilichukua muda wa miezi 5 kukamilisha kazi hiyo kwa kukusanya taarifa, kuhakiki na kuchambua nyaraka zote zenye maelezo kuhusu idadi na aina ya mali zinazomilikiwa na kudhaminiwa na chama hicho cha Mapinduzi CCM. Pia iliangalia vyanzo vya udhaifu wa mifumo na taratibu za usimamizi wake Ilikusanya ushauri mbalimbali na kutoa mapendekezo ya mikakati na namna ya kusimamia mali hizo. Bwana, hiyo ndo taarifa kubwa kabisa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambayo pengine inataraji kutikisa katika kikao cha CCM ama vikao vya CCM ambavyo vinaelezwa kufanyika hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam vikiongozwa na mwenyekiti wake taifa Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni yako ni kitu muhimu, niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.